Baba. Jina la Baba haliwezi kuwa Baba. Eh. Jina la Baba linakuwa Baba? Jina la Baba ni Baba? Tunaobatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni sisi. Kwa taarifa yako, tunaobatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni sisi. Ila utuulize jina la Baba ni lipi, tunakwambia Yesu. Jina la Baba ni Yesu. Jina la Mwana ni Yesu. Jina la Roho ni Yesu. Umekwambia Baba ana jina, Mwana ana jina, Roho ana jina. Sasa sema jina lake, umekazana Baba. Jina lake Mwana, jina lake Roho. Roho yupi? Kwa sababu kuna maroho. Lazima huyu Roho awe na jina. Roho Mtakatifu ni Yesu. Roho anaingia hapa ndani ni Yesu. Jina la Roho Mtakatifu ni Yesu. Jina la Roho Mtakatifu sio Roho Mtakatifu. Lazima ijulikane ni roho gani. Ndio maana tunasema Roho wa Baba, Roho wa Yesu, Roho wa uzima, kutofautisha na roho zingine. Unaposema shuka Roho Mtakatifu, na mpamba na mwinua, na kusema Roho wa Baba, na kusema Roho wa uzima, na kusema Roho Mtakatifu uliyemfufua Lazaro, shuka. Anajitambua mwenyewe, hawezi kutokea roho chafu, maana haya sio majina yake. Akawaambia kina Petro, mkabatize kwa jina anza lilivyoandikwa. Ndio unajifanya unajua wakati hujui. Aliwatuma mkabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kina Petro walilitambua jina la Baba, ndio maana hawakutaka maswali. Wamekuja watu wanasema akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu, akijua jina la Yesu ndio jina la, akijua jina la Yesu tena ni jina la Mwana. Mbona mwingine haelewaki? Wamesema vyeo vitatu, vile ni vyeo, fuata kama vilivyo. Nyie mnachanganya watu halafu hamueleweki. Vile ni vyeo, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, vile ni vyeo, sio majina. Tofautisha vyeo na majina. Vile ni vyeo, sio majina. Nani alikwambia Baba ni jina? Nani alikwambia Mwana ni jina au Roho Mtakatifu? Yesu alijua hao wanaelewa, na kweli mitume walielewa. Walioambiwa mkabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni akina Petro. Kwenye tukio sasa hawakusema Baba, walisema Yesu. Wakijua Yesu ni jina la Baba, wakijua Yesu ni jina la Mwana, wakijua Yesu ni jina la Roho Mtakatifu. Kumbe tunaobatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni sisi.
Amen.
Hawa wanaotamka Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wamebatiza watu bila jina, wametumia vyeo. Katoa hatukukatalii, umetumia vyeo. Umebatiza watu kwa kutumia vyeo, cheo cha Baba, cha Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini ulitumwa utumie vyeo, ulitumwa utumie jina la Baba, sio cheo. Hatuwakosoi maana wamejiridhisha, ila tukifika ndio itafahamika. Jina la Baba liko itafahamika. Sisi tumelijua mapema kabla hatujaondoka duniani. Na sio tu kwamba tulianza sisi kulijua hili jina, ametuambia Yohana hili jina katika maandishi yake yale, akachukua maneno ya Bwana Yesu aliyosema, jina lako nimewadhihirishia, lilikuwa lako ukanipa mimi, uwalinde kwa jina hilo. Walilindwa kina Petro kwa jina la Baba ambalo Yes. Hapo umeanza kupatia sasa. Akasema walindwe kwa jina lako. Sasa alisema jina ni Baba. Walindwe kwa jina lako, lilikuwa lako ukanipa mimi. Changu ni chako na chako ni changu. Jina la Yesu ni la Baba, ni la Mwana, ni la Roho Mtakatifu. Lao wote hivi vyeo vyote vitatu jina lao hilo. Baba akiitwa Yawe, Yesu ameitwa Yawe, Roho Mtakatifu ameitwa Yawe. Baba akiitwa Yesu, Mwana ameitwa Yesu, Roho Mtakatifu ameitwa Yesu.
La Kale anasema kwa Israeli, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Agano la Kale na Agano Jipya, Yesu anasema mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Tena nagongomeza, anasema mimi ni Alfa na Omega, si mwingine aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Anasema ni Alfa na Omega. Yesu asemi mimi ni Mungu wa pili. Sijawahi sikia, pekua kwenye Biblia kama kuna sehemu Yesu amesema mimi ni Mungu namba 2. Baba ni Mungu namba 1, Mwana ni Mungu namba 1, Roho Mtakatifu ni Mungu namba 1. Baba ni Mungu 100%, Mwana ni Mungu 100%, Roho Mtakatifu ni Mungu 100%. Ni mtu mmoja amejigawa. Hapa ndani kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu. Hapa ndani mimi sina shida. Waweza kumuita Mwana Baba kwa sababu ni Baba. Kasoma Biblia, Yesu anaitwa Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, weza wa kifalume huko mabegani mwake, mfalme wa amani. Nimemng'ang'ania, nimemshikilia, sitaki mtu mwingine mimi hapa. Yesu huyu ndio ananijulisha Baba yuko wapi. Sasa Yesu akisema mimi ni baba yako alafu nimkatae, na akili? Yesu akiniambia mimi ndio baba yako, nimkatae, natafuta baba mwingine, Yesu anitosha? Wewe vipi? Haleluya! Oh, ramasheke. Nikifika pale juu nitamwabudu Bwana Yesu. Nishazoea kumwabudu na hakuna atakayenizuia. Nafahamu ndiye aliyenifia msalabani. Huyo mwingine umemfahamia wapi? Kazi yake ipi? Najifanya mfahamu Yesu, kuna baba unamfahamu? Wewe si mnafiki? Umkatae aliyekujia duniani, umkatae aliyekufia msalabani, umkatae aliyekuandalia makao, umkatae anayesema atakuja kukuchukua. Anakuambia kabisa mimi nitakapokuwepo nao utakuwepo, upataki. Tunamjua Yesu, tumemng'ang'ania, alafu tunaishi naye, tunatembea naye. Ndio maana mimi nakwambia shetani mimi ni saizi yangu. Nimemjua Yesu vizuri. Usipomjua Yesu vizuri, shetani utamuogopa. Mimi shetani saizi yangu. Kama unaweza kumwambia, mwambie apandishe. Ukimjua Yesu vizuri unajidai. Ukimjua robo robo, nusu nusu, huwezi kusema maneno haya. Huwezi kusema maneno. Hivi hujui kama Yesu ndio aliyemweza shetani? Akamfuata kuzimu. Akamchabanga chabanga chabanga chabanga, akamvua mamlaka. Sasa uwezo wake ukoje? Ameenda kuzimu mwenyewe, hakuna nabii aliyemsindikiza. Wasilete ujeuri jeuri hapa. Nani aliyemsindikiza Bwana Yesu? Elia, Paulo, Petro, Nabii Isaya, Malaika Gabrieli. Kata masambo. Yesu peke yake. Hata Mikaeli hakusubutu kwenda. Na hatujuagi kama Mikaeli aliwahi kufika kule. Lakini Yesu peke yake kashuka na katoka. Ni mwenzio tafananisha na nabii nani? Usijaribu kumfananisha na Musa. Biblia inakwambia kabisa hili jina linapita majina yote. Majina yote ya duniani anasema kuanzia ya mbinguni. Majina ya mbinguni yamezidiwa na jina Yesu. Ya duniani yamezidiwa na jina Yesu. Ya kusini yamezidiwa na jina Yesu. Ndio maana jina la Yesu linatamba. Limetamba mbinguni, linatamba duniani mpaka kuzimu. Ukilishiba vizuri hili jina, wewe ni moto wa kuotea mbali. Sio mchezo. Sisi wengine shetani hata kutugusa tu hivi anaogopa. Akigusa amegusa Yesu. Si nimelivaa jina la Bwana Yesu, na sikulivaa tu, nimelimeza. Liko ndani na nje. Hata ningejisahau nikalala bila kuomba, silogwi. Naomba kwa sababu ni wajibu wangu kusema na Mungu. Lakini sio kwamba naomba kwa sababu usiku ataniloga. Silogi mimi. Simaanishi usiombe. Wewe na mimi kuna utofauti kidogo. Utasema utofauti gani?
Mwenyewe ndio ameuweka. Iko mamlaka kwangu imezidi kidogo. Sio kwamba utarogwa urogo, lakini wewe kuna maelekezo umepewa uyafuate. Mimi hata nikipita sehemu sijaomba na Mungu ananiambia usiombe hapa, lala tu hivi. Na msikia anasema sio wewe unajilalia tu. Ananiambia usiombe hapa. Baba nini siombe? Anambia shangazi zako hapa watapata shida. Wewe lala tu. Wakija wanapigwa. Wakija kunichokoza wanapigwa. Unaingia nyumba ya mtu amekukaribisha ulale. Umeanza navunja. Na umemvunja. Kwa wewe ni kuvunja vunja tu. Unaamka asubuhi unakuta umekosana na mjomba wako au babu yako sasa. Kumbuka nini mama nao? Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa viwango nilivyofikia hivi sio vya kuparamia kufanya maombi. Niliwaambia hata nikienda hospitalini wale wagonjwa wamelala. Sio tu nashika shika wagonjwa wa watu na nini na nini. Mwingine unamuongezea tatizo kwa sababu ana hilizi kiunoni, tumajini ametuvaa. Sasa lazima umuulize nikuombee, akisema sawa ndio anza kutunyonga tule tumajini twako. Mwachilie. Kwa sababu kama hajalizia ni shida. Unamwombea vinamng'ang'ania, ni ndugu yetu huyu. Unatutoa vipi? Huyu ni ndugu yetu. Hapa tuko kwetu. Lakini akikubali na nguvu ya kuambia ameniambia niwatoe, mimi naenda.